16 mstari wake wa pili. Nitaisoma kwanza na Kikuyu, mzee wa kanisa atairudia kwa lugha ya Kiswahili. Maandĩko nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 16 mũhari wa 2. Mĩthiĩre ya mũndũ yothe no mĩtheru, we akĩĩyonera, no Jehova athimaga maroho. Mzee wa kanisa tusomee kwa lugha ya Kiswahili, hiyo Mithali 16 mstari wake wa pili.
Methali 16 mstari wa pili nasema, njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu.
Amen. Mungu akubariki sana. Tunaambiwa njia ya mtu yeye akijionea anaweza ona ni njia safi amepitia, lakini Mungu Baba huanga anapima roho zetu. Bwana apewe sifa. Kwa mfano tuseme kama kanisa hili tuko na mchungaji wetu hapa Mr. Daniel, na yeye ni mlinzi wa hili kanisa, yeye ni mlinzi wa kondoo za Bwana. Kwa moyo wake mchungaji labda afanye kazi ya Bwana kama kwamba anataka kutufurahisha, kama sisi tuwe sasa ni kama timu yake. Bwana apewe sifa. Lakini Mungu aone kweli mchungaji Daniel anaangalia hili kanisa kama timu yake. Si mchungaji Daniel hatapata baraka. Lakini mchungaji Daniel akiwa na mwito ati haya maroho ya hawa watu wa Kristo wenzangu, nataka haya maroho niyalishe, nataka haya maroho niyaongoze ili tukafikia malengo ya Bwana, tukaweza kufika mji wa mbinguni tufurahie. Hilo ni jambo la baraka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna njia unaweza kuwa unaipita wewe mwenyewe ukijiridhisha, yani unajiridhisha ya kwamba hilo njia nimepita ni njia safi, lakini Mungu anaona kwa moyo wako kulingana na makusudi yako katika kupitia ile njia, hauna makusudi mazuri, hauna makusudi yanaambatana na ufalme wa Bwana. Kwa hivyo ni vizuri kama Mungu anatupima kiroho chetu na sisi kwa mioyo yetu, kwa mwili huu wa nyama na damu, tulainishe njia zetu. Mungu anapotuangalia katika kiroho chetu, njia tunazozipita ziambatane na makusudi ya mioyo yetu. Tutakuwa tunapata jambo la baraka na tutabarikiwa. Na katika maisha ya Ukristo Mungu ataonekana pamoja, ataonekana ako katika ndani ya maisha yetu. Katika maisha ya wokovu tunahitaji tuoneke yani tuone mazao. Mungu anahitaji kuona mazao ye katika maisha ya wokovu. Na hiyo mazao Mungu anataka kuyaona ni ile injili tutakuwa tunahubiri. Bwana apewe sifa. Maana huwezi sema ati nimekuja kanisani nimezalisha. Hilo jambo bado halijamguza. Ni lazima uwe na jambo ambalo liko na impact. Jambo linagonga. Jambo liko na impact. Ati kama kuna mtu ameokoka kanisa siku ya leo, huyo mtu ni mgeni na wokovu. Huyo mtu sasa ni kumshikilia kwa neno la Bwana, maana neno ndilo msingi wa Mkristo. Hapo utakuwa umefanya jambo kuu na jambo liko na impact. Yaani jambo liko zaidi ya mipaka. Kwa maana huyo mwenye ameokoka unataka sasa kumweka wokovu ndani ya moyo wake, ili uweze kumtoa katika ile mawazo ya udunia, umweke mawazo ya mambo ya kiroho. Hilo ni jambo utakuwa ni la baraka na ni jambo ambalo litakuwa linamguza Bwana. Yaani na tukikosa tuwe tumekaa katika comfort zone, hatutazalisha, tutakuwa na lack of productivity. Tutakuwa tumekaa tu hivi vile, tuseme ati mimi nimeokoka, kazi tu ni kwenda kanisani, kukaa chini, kuhubiriwa na pia kwenda nyumbani. Hatutazalisha. Lakini saa zile tunanena neno la Bwana, tunahubiri injili kwa wale ambao hawana injili, utakuwa unazalisha, maana ni kupanda, utakuwa ukipanda. Katika hizi enzi za Yesu, wakati alikuwa anasema mpanzi wa zile mbegu, wewe utakuwa unajiuliza, mimi wakati mbegu zilikuwa zinapaazwa katika ile mchanga, mimi niko mbegu gani? Haleluya. Bwana asifiwe. Ujiulize uko katika hali gani? Maana kuna zile mbegu zilipotelea kwa njia, zingine zikakuliwa na ndege, zingine zikamea juu ya mawe zikakosa mizizi, zingine zikamea juu ya mimba, ndani ya mimba, zikamea zikiwa tu, yani zikiwa tu zimeregea, zikiwa tu hazina afya. Na kuna ile mbegu mpanzi alipokuwa na paaza hilo mbegu likaanguka kwa ile mchanga ambao uko mchanga, yani mchanga mnono, likapata mazao. Bwana apewe sifa. Lazima tujiulize kwa vile mbegu zili, yani rĩrĩa mbegu ciahuragwo rĩ, niĩ ndahurirwo ndĩ mbegũ ĩrĩkũ?
Ukijiuliza hapo, utajaribu kutengeneza njia zako, na wakati wewe na mimi nimetengeneza njia zangu na zako umezitengeneza, kanisa likuwa kwa ujumla, kanisa linakuwa na urejesho. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kanisa linakuwa na revival. Wakati kunakuwa na uimbaji, kunakuwa na breakthrough. Wakati kuna neno kunakuwa na breakthrough. Yaani kunakuwa na impact. Mahali pale Mungu anaonekana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maana kanisa ni mahali wageni wanakuja kutembea. Mgeni anaweza kuja kutembea mahali kama hapa. Wakati kanisa limeisha, limemalizika, ibada imemalizika, aende akinena na hilo kanisa, ai, kama ndivyo huanga wanamtukuza Bwana, wako chini sana. Maana labda kuna mahali pengine ametembea, amekuta kanisa limeinuka. Na sisi lazima tuinuke, yani tuinuke kiroho, nalo kanisa lipate revival. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kanisa lipate urejesho. Urejesho utapatikana aje? Ni mimi nikikaa katika njia za Bwana. Ni mimi nikilainisha njia zangu na Bwana. Kanisa litakuwa na revival. Maana hata unaweza soma, kuna ile andiko lilikuwa limeandikwa katika kitabu cha Ufunuo, Revelation 3 mstari wa 14. Kuna kanisa Laodikia lilikuwa mahali pale. Kanisa hilo lilikuwa, tuseme lilikuwa ni kanisa tajiri. Maana Wakristo kila yani walikuwa na mambo yote ya kumtukuza Bwana, lakini walikuwa hali ya kimwili. Bwana apewe sifa.
Amen.
Walikuwa na ile hali ya kimwili ya utajiri, lakini si utajiri wa kiroho. Lakini unaweza kuta kanisa lingine hata halina mjengo mkubwa kama hapa. Kanisa halina hata viti mingi, halina hata washirika wengi, lakini kiroho chao kimeinuka.
Amen.
Kwa hivyo sisi kama washirika wa KAG Dundori lazima sasa tutafakari mambo ya wokovu. Tutafakari njia zetu na za Bwana. Maana tukilainisha njia zetu na za Bwana, kanisa litakuwa, yani chumvi itakuwa na ladha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maana Yesu aliambia wanafunzi wake, nyinyi ndiye chumvi, na chumvi ikikosa ladha ni kutupwa inatu, lakini chumvi ikiwa na ladha sitatumika.
Eh.
Kwa hivyo kanisa likiwa na ladha litakuwa na impact. Kanisa likiwa na ladha, mshirika atoke mahali pengine, atoke dini lingine, aseme amekuja kanisa hili kutafuta ushirika na kanisa la KAG. Akipata ladha ya wokovu mahali pale, huo mshirika atakuwa na mshirika kamili na atakuwa na msingi kamili, kwa maana amekuta washirika wako na msingi kamili.
Amen.
Kwa hivyo lazima tutengeneze njia zetu ili kanisa lipate kuwa na urejesho, kanisa lipate kuwa na revival, na Wakristo wote wakae katika njia za Bwana. Maana kama saizi, kama mimi kwa mfano ninasemanga hivyo, nikifaraka njia zangu na za Bwana zikifarakana, nione kuna mahali nimepotea njia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unajua kuna watu wanapoteanga njia, na kupotea njia ni namna hii. Unaweza kuwa umetoka mji wa Dundori unaenda tauni ya Nakuru, na katika hiyo barabara ya kwenda mji wa Nakuru si kuna vibao za barabara, kuna ishara za barabara huwaga zinaonyesha mtu kweli unaelekea Nakuru. Lakini unaweza kuta wewe badala ya kufika Nakuru unafika Lanet tena unarudi Dundori. Unatoka Dundori unafika Kejiro tena unarudi Dundori. Unafika Dundori, unatoka Dundori tena unaenda Jambo unarudi Dundori. Haufiki Nakuru, maana hata hakuna ishara ya kibao hata kimoja unaona kwa barabara. Maana saa zile unafuatilia kwa barabara. Sasa kama madereva sisi, tuseme sisi madereva, kuna zile ishara huwaga tunazikuta kwa barabara. Unakuta kuna ishara, kuna ilani za ishara inakuambia hapo kuna barabara imeingia, hapo kuna bump, hapo kuna kivukio ya barabara ya zebra crossing, hapo kuna barabara za cross junction. Unajua tayari unaenda mji wa Nakuru, na saa zile karibu ufike mji wa Nakuru utakuta mavibao zingine zimeandikwa welcome to Nakuru. Lakini kama kwa hii njia ya wokovu, kama hakuna kibao unaona kwa barabara, kweli tunaenda mji wa mbinguni. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na zile kibao ya wokovu ni kuona ati ya kwamba ninasimama, ninasema nimeokoka, ninatoa ushuhuda wangu kwa moyo, ninakiri Bwana ni Mwokozi. Tukifika kama msimu kama huu, tuseme kama ni msimu wa mfungo, tunaarifiwa kwamba na mchungaji kuna msimu wa mfungo katika kanisa hili. Ule mfungo hata sina mwito wa ule mfungo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hiyo ni ishara pia ya huu mwendo wa kwenda mbinguni. Kama mimi sio muombezi, sitakuwa nimepotea njia. Nitakuwa nimepotea njia tayari. Kama mimi sio muombezi, nitakuwa nimepotea njia. Na katika hii kingdom policy ama kingdom rules, lazima uwe muombezi, msomi wa neno la Biblia na yale mengine ambayo unamtukuza Bwana naye. Hizo ndizo ishara za barabara ya kwenda mji wa mbinguni. Lakini ukikosa hizo ishara, kama wewe usomi Biblia, Ujue umepotea njia. Bwana apewe sifa. Kama usomi Biblia, ujue umepotea njia. Kama hufuatilii mambo ya, tuseme kama mambo ya ushirika wa kanisa, mambo ya ushirika wa wale mnasoma na wao, mambo ya ibada za kanisa, maana labda unaweza kuwa umefungwa sana na kazi ama majukumu yako imekufunga sana, unakuta saa zingine hakuna, unakosa mahali pa kumtukuza Bwana, unaweza kuwa umepotea njia. Bwana apewe sifa. Lakini ukiwa na hizo ishara ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako, utajua tayari I am on the right path. Bwana apewe sifa. Utakuwa uko katika ile njia inayostahili. Kwa hivyo ni vizuri sana tukiweza kukaa katika njia za Bwana, Mungu atatuinua katika kiwango kingine, na Mungu atatuwezesha, na Mungu pia atatuwezesha pia hata kuzalisha matunda, kama vile shamba ile shamba alikuwa ameongea neno la ile ya Isaya, mnabii Isaya 5, hiyo ya mstari wa 5. Ile shamba Mungu alikuwa ameitengeneza vizuri, akatafuta ule mzabibu mzuri, akaupanda katikati ya ile shamba, akatengeneza pia kibanda cha huyo mzabibu. Lakini baadaye, baada ya kufanya hiyo kazi yote, akakosa mazao. Akasema hii sasa hii shamba labda ni laani, nitaliondolea ua, nikose kuzaa, nitaarifu mawingu yasitoe mvua kwa hii shamba. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa ni kama tu hili kanisa, venye kanisa ni maridadi, liko na madhabahu mazuri, liko na mchungaji mzuri, liko na viongozi wazuri, wazee wa mama, lakini ukute mahali pengine wewe kiroho haukui. Sio ni kukosa mazao. Kwa hivyo ukikosa kuzaa kiroho, utaondolewa ule utaondolewa ua. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni ukwehererio ruirigo waikara wa guikara na mubango na njira cia Mwathani, utaondolewa hiyo uwepo. Utakuwa tu kama mtu wa kawaida. Utakuwa tu mtu kama mtu wa taifa. Wewe tu kile utakuwa umebaki kusema Yesu ni Bwana, nimeokoka, amenitendea hivi, amenitendea hivi, lakini hakuna mazao ndani ya moyo wako. Kwa hivyo makusudi ya moyo wetu wache iandamane na zile njia zetu tunazozifuata kwa kumtumikia Bwana, ili Mungu akichunguza mioyo yetu anaona kweli tayari huyu Mkristo ama huyu mwana wangu ako katika ile njia ambayo inayofaa ya kwenda mji wa mbinguni ama ya Ukristo katika ile hali. Hilo somo ndilo somo niseme kulingana na masaa venye imeenda. Mungu amelikuwa amenisaidia hivyo, na niseme ninawashukuru sana, maana hata kama sijanena sana, ukienda usome hiyo maandiko utakuwa unaweza kuwa na ufunuo zaidi. Maana hata mimi si ati nikuyajua ninayajua sana, ni vile tu nakutaka tunaipitia, naye Mungu anakusaidia kwa kuyawaza, na pia Mungu anakupea ufunuo ndani ya moyo wako. Kile ningesema ni Mungu awabariki sana. Mungu awezeshe tukae katika njia zake. Mungu atuwezeshe ili tuinuke kiroho, maana huu ni mwaka wa kwenda level nyingine. Huu ni